Ndo mtaani kwetu. Nimekuzungusha, nimekuonyesha mazingira mtaani kwetu. Sasa hivi nakupeleka sokoni, nipajue sokoni nitanunua vitu, sawa. Ila mdogo wangu, ninachokusia, usiwe ukawa rafiki. Kuna kaka mmoja alikuwa anapanga nyumbani kwetu, alikuwa anaitwa Gile. Alikuwa anaishi hapa nyumbani kwetu. Lakini alikuwa akiamka asubuhi ni makelele tu. Kaka mume wangu kwa panoti sikamfukuza, karudi kwao huko vijijini, si wapi huko. Sasa nakuhusia mdogo wangu,
Eh?
ukiamka asubuhi fanya usafi wako, osha vyombo, kama nenda kazini nenda kazini, ukirudi nikusalimia, nikuweka na kazi zako. Hataki mambo ya pita pita ya kelele kelele, hataki. Kama ukiwa mwizi mwizi, muongo muongo, utaondoka, utapewa notice kama mwenzie. Kama redio punguza, pika kwa sauti kidogo kidogo, sio sana. Mimi wangu mkorofi. Hey, kama ushamuona.
Yaani maza mjengo.
Hey.
Mi safi mitaa kwanza nimeipenda, ni mizuri, mitulivu, kelele hakuna. Pale nyumbani mi nakaa vizuri, nitafanya usafi asubuhi, nitafagia, sitapiga mziki kama ulivyosema. Maana mume wako anaonekana kauzu. Kauzu.
Umemwona?
Yule atacheka labda kwenye hela tu.
Wacha wewe. Mimi namjua. Tena nachokwambia taratibu, si akatusikia. Nakuibia kama siri hiyo. Mume wangu hataki uwete wanawake humu ndani mademu. Usizubu tu hata siku hii, hata siku moja. Kama unataka fanyia huko. Ukiingiza demu, notice inakuhusu.
Hapo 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 kwenye nani tena hapo hapo mmenionea tu. Kwa sababu kageto nako. Alafu kweli nipate nikaripia guest. Yeah. Sema basi tu twende sokoni.
Huyu mpangaji mpya yuko karibu sana na mke wangu, na vijana wa siku hizi hawaaminiki. Ukiwapa nafasi wanapita sha kama kipanga. Nitalifanyia kazi.
Hey, mam.
Dani.
Habari yako?
Nzuri, mambo.
Ah, safi.
Umepotelea wapi?
Si unajua tena mambo ya Kenya?
Ah, imekukubali.
Kama unavyoniona. Tuachane na hayo kwanza. Ah, mimi nimekuja mara moja hapa. Kuja kumcheki mchumba wangu Joy.
Ah. Ila mimi nakushauri huku usiende.
Kwa nini?
Hujui kama Joy ana mahusiano mapya?
Na nani?
Ah, na Alan. Ila ngoja mimi nikuache, kuna sehemu na wahi hapa mara moja.
Wewe kijana, njoo hapa. Njooni hapa.
Na mimi mzee?
Wewe kijana, nimekuona ukiwa na mke wangu. Leo kuna mjinga mjinga mwenzio alikuwa hapa. Nilikuwa nimempangisha hapa kwangu. Na akawa ni wa makelele kila siku. Na wewe nakuona unaanza kutembea na mke wangu.
Mzee, unaongea tu nisikilize na mimi. Hivi mzee kweli mimi nikatembea na yule mimi kama mamangu, nimemsaidia kuchota maji, kama kufagia hapa siku nyingine. Mimi siwezi nikatembea na mke wako mzee.
Mimi nakwambia nitakukata ofisi yako hii ili uache kutembea tembea na mke wangu.
Unamsaidia tu maji, lakini kutembea naye mimi sitembei naye kama mamangu.
Haya, potea hapa. Mama Chuma.
Nakusikiliza.
Hivi Mama Chuma, unajua msaidizi wa mwanaume ni mke wake tu? Na si kila mwanaume anapaswa kupata huduma zako. Unalielewa hilo lakini?
Yaani wewe unakaa unawaza wivu mchana kweupe. Jishikilie baba, utakufa na pressure. Ushakuwa mtu mzima. Baada ya kufikiria kutafuta hela, unafikiria mwanamke sio kapendea fulani, sio anafanya kazi na fulani, sana anamsaidia maji, sana anafanya nini? Ndio unafikiria hivyo. Tafuta hela watoto wapate chakula, pate kusoma, sio kufikiria mwanamke.
Mimi nakwambiaje, iko siku navunja hii miguu yako, inakukata hii miguu yako ubaki hapa nyumbani.
Si wewe ukoje?
Mimi nakwambiaje? Oh ho.
Nishakuzoea. Ovyo.
Huyu mwanamke si mwanamke gani ile ambalo hata alieleweki? Mavu kabisa. Wewe nenda kwenye shughuli zangu, lakini nitakutafuta kwenye miguu yako nikufe.
Twende mama, ya u ya u ya ya u ya. That boy. Mbona umekaa kama kakuku karibu watu na mayai? Nini shida?
Mambo si shwari kabisa.
Hey, tayari. Shwari. Hey. Sasa kwa ninavyokujua wewe, hapo lazima na matatizo haya mawili. Tatizo la tumbo au tatizo la moyo. Ila la tumbo ungekuwa ushakuja nyumbani umekula. Ako lazima ni katatizo ka moyo. Sasa ako dawa yake ni kutafuta dawa ya penzi la mtaa wa tatu.
Ni bora hata ingekuwa njaa. Ningetafuta chakula ningekula. Ni mapenzi ndugu yangu. Nadhani unafahamu kuhusu mahusiano kati yangu mimi na John.
Naelewa.
Nadhani pia unafahamu kuhusu historia ya mahusiano yangu kati ya mimi na familia ya Alan.
Kwa hakika. Naelewa.
Sasa kinachoniumiza kichwa ni kuona familia ile ile ambayo imeniharibia maisha. Ndio familia hiyo hiyo ambayo imeingilia katika mahusiano yangu na kumchukua mpenzi wangu.
Yaani we unataka kuniambia mimi kaswaiba kwangu we unaibiwa mchumba? Yaani shemeji ndo anakwenda.
Wewe umekaa. Umefikiria nini?
Ila kwa sasa niko tayari kwa mapambano. Nitahakikisha familia hii inalipia zaidi ya mara mbili ya maumivu ambayo nayasikia. Sitokaki.
Haipaswi kulifumbia macho. Yaani inapaswa kufumbuliwa macho. Sasa unaona kuanzia leo hii mimi na wewe bega kwa bega. Bega kwa bega. Ufukuzwe, tufukuzwe wote. Uchekwe, tuchekwe wote. Ila dakika ya mwisho nataka nishuhudie kandoa kako wewe na shemeji. Tule ubwabwa. Kama sio keki, hata ugali tutakula tu. Yaani hata kama keki isipokuwepo, tunasonga ugali inakuwa keki. Ili mradi mfunge kaharusi. Sasa usi unakaa hapo kibwege unawaza, kila mtu apita jue ndani ana mawazo, ndani ana mawazo. Ili mradi tu usikae kinyonge, Swaiba nipo. Swaiba mimi nipo. Nimetoka Mbeya huko. Hayo matatizo madogo kabisa. Usikae kinyonge, kila mtu anapita hapa kukutu unawaza, unawaza, unawaza. Acha ujinga bwana.
Yoi. Yoi.
Dani.
Ni wewe?
Alan.
Jesse boy. Jesse. Sijui nimweleze ama niache, kamoyo kaniumaka nisipomuonaga sifa